Tajiri, hapa nimetembelea Kigamboni Mjimwema Ungindoni. Leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 165 za Kitanzania. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 500. Kiwanja chake kimepimwa, hati bado. Kwa hiyo mauziano yaliyopo kwa sasa ni document ya serikali ya mtaa. Nyumba ni hii hapa, imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitano, vyote master, sebule, dining pamoja na jiko. Hii servants quarter na vyumba vitatu vya nje ambavyo vyote ni master. Nyumba ina tiles, nyumba ina umeme, nyumba ina gypsum board. Mnara wa maji ule pale tajiri, na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Hii hapa ni sitting room kama unavyoiona, sitting room ni kubwa kabisa. Hii hapa ni dining room. Hili hapa ni jiko. Hiki hapa ni chumba cha kwanza master. Hichi ni choo cha public. Hichi ni chumba cha tatu, cha pili ambacho ni master. Hichi hapa ni chumba cha tatu ambacho ni master. Hichi hapa ni chumba cha nne ambacho ni master kubwa kama unavyoiona. Master hii hapa kubwa kabisa, madirisha mawili. Hii hapa ni master ya tano ambayo ni kubwa pia. Hii ni Kigamboni Mjimwema Ungindoni. Karibuni sana tajiri. Hii nyumba inatupwa kwa bei ya milioni 165 za Kitanzania. Unajipatia hii nyumba ambayo ni hekalu. Nyumba ni kubwa, nyumba ni ndefu, nyumba imeenda hewani kama mimi hapa. Nyumba ni ndefu. Nyumba ni hii hekalu. Mwenyewe amekwama, ameamua kuuza chake tajiri. Nyumba yetu ni hii kama unavyoiona. Nyumba imetengenezwa kwa uimara kabisa. Nyumba ni ndefu, nyumba ina nafasi, nyumba ina hewa, nyumba ipo mita chache kutoka hapa kuelekea kwenye barabara kubwa ya lami. Kwa hiyo karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.